Alula an yakuna muqtarinan bi al, anazungumzia hilo jina hilo, imma inawezekana likawa imeungana na al. Athania an yakuna mudafan, zikawa ni mudhafu wakati huo. Athalitha an yakuna mujarradan min al wa min idafa, naruhusiwa kufanya hivyo. Yani yule ambaye maf'ul ajlihi, ima umfanye muhalla bi al, nakubalika, au umfanye majrurun biharfi jarri, au umfanye pale alipo mudhaf, nakubalika. Tuwa mifano. Wa fi jamii hadhihi alahwali, na katika hali zote hizi yajuzu fihi nasbu wal jarru biharfi jarri. Kuwa katika mazingira ya namna hiyo unaweza kunasibisha au kujulisha kwa harfi ya jarri, illa annahu qad yatarajjahu ahadul wajhaini, isipokuwa inaweza ikawa na nguvu moja ya njia ngapi? Mbili. Waqad yastawiyani fil jawazi, inaweza ikawa ziko sawa katika nini? Katika aljawazi. Manake inajuzu hii na hii zote unaweza kufanya kutumia. Fa in kana muqtarinan bi al, ikiwa imekutana na al hiyo maf'ul min ajlihi, fal aktharu fihi an yujarra biharfi jarrin, ikiwa imekutana na al mara nyingi yatakiwa ijurishe kwa harfu jarrin ambayo ni dalin ala ta'lil, ambayo inaonyesha juu ya nini? Ta'lil. Nahau darabtu ibni lita'dibi wa yaqillu nasbuhu, sema at-ta'diba, darabtu ibni at-ta'diba ikiwa na alif na lam ni mara chache mno kuinasibisha, lakini mara nyingi kuijulisha kwa nini? Kwa harfu jarri. Manake inaruhusiwa kuinasibisha, lakini aula na afdal ni kuijulisha kwa harfu jari kunda kwa na alif na nini? Na alif na lam. Wa kana mudafan, ikiwa ni mudaf, jaza jawazan mustawiyan, inajuzu kujuzu ambacho nini? Mustawiyan, si ndio? Ayujarra bil harfi ayunsaba, zote zinawezekana kama alivyosema huku mwanzo, inaweza kafanya njia zote ngapi? Mbili. Nahau zurtuka mahabbatan mahabbata adabika, mahabbata adabika, mahabbata adabika, pale imenasibisha wakati huo ni mudhaf, si ndio? Au zurtuka limahabbati adabika, pia inakubalika. Wa in kana mujarradan min al, ikiwa ni mujarrad kwa al, wa min al-idafa, kwa maana hakuna al wala hakuna idafa, bal aktharu fihi an yunsaba, mara nyingi nakiwa iwe ni mansub. Nahau qumtu ijlalan lil ustadhi wa yaqilu jarruhu bil harfi, na yake qumtu liijlalin ijlali al-ustadh au ijlalin lil ustadh, ifanye lijlali ustadh itakuwa ni mudhaf na mudhaf ilayhi, waijulisha na inabakia na jari yake ni ijlalin lil ustadh. Huyo katika sura namna hiyo ni mara chache, si sana. Wallahu a'lam. Babu al-maf'ul ma'ahu, mlango unaelezea al-maf'ul ma'ahu, na huu ndio mlango ambao tumalizia na baqiyatu mansubati al-asma. Watataja kwa muktasar kwa kuwa yashasomwa katika milango yake huko, kina ismu inna, khabaru, kana na mfano hizo. Ndio kama mlango mpya hapa ni huu, natakiwa tuwe makini nao. Qala huwa al-ismu al-mansub. Al-maf'ul ma'ahu ni al-ismu al-mansub alladhi yudhkaru, ambayo inatajwa libayani man fu'ila ma'ahu al-fi'lu, libayani, kwa ajili ya kubainisha Man fu'ila, ile ambaye kimefanywa pamoja naye kitendo, kimefanywa pamoja naye kitendo, maana kile kitendo kimefanyika na yeye akiwemo, au kama ni kitu kikiwemo. Sema safartu wa tulua shamsi. Neno tulua ashamsi inaonyesha kuwa huyu aliyesafiri ile tendo wamelifanya pamoja. Man fu'ila ma'ahu alfi'lu, ambaye kimefanywa pamoja naye kitendo, kitendo cha kusafiri, huyu tulua ashamsi naye amefanyaje? Amekifanya. Lakini ule ufanyaji sio wa musharaka, ni ule umaia, ule pamoja, kuwa huyu wakati anasafiri na jua lafanyaje? Laanza kuchomoza, inahesabika kama vile nalo jua limeshiriki katika nini? Katika kufanya ile tendo. Lakini ufanyaji wa design hii naangalia, je, yawezekana tuluu shamsi shirikiane na huyu msafiri? Haiwezekani. Kwa hiyo wao ni ya maia. Kama ikiwa ushirikiano upo, wao ni ya atifa. Tuko sawa? Sema safara Khalidun wa Muhammadun. Neno safara inafaa kuwa wao hii ni ya al-atifa, kwa kuwa yawezekana wakasafiri wote pamoja. Na ikija safara Muhammadun wa Khalidan, inaonyesha kwamba hii wao ni ya maia, ambapo Muhammad kasafiri mwenyewe, lakini wako pamoja na Khalid kifikra. Wanamsikia watu cha Chalinze sasa hivi. Kwa hiyo ndio waondoka saa ngapi? Baada ya salatu al-asr. Hawako pamoja, lakini fikra zao ziko pamoja. Tunasema hii ni wao ya maia, sio ya atifa, kwa kuwa hawako pamoja katika safari. Kuna baadhi ya maeneo mengine unakuta ni wajibu kuwa wao ni ya, kama hii ya mwanzo, mfano wetu wa mwanzo, wao lazima iwe ni maia, ni wajibu. Safatu wa tulua shams, hapa ni maia wujuban. Ama hii ya pili ni ya jawaza, inaweza kuwa ya atfu au ya maia. Kuna baadhi ya maeneo mengine inakuwa ni ya atif wajiban, kama ishtaraka Muhammadun wa Zaidu. Bali ishtaraka yenyewe inaonyesha nini? Kuwa lazima kuwe kuna watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo lazima ni wao al-atifa, sio ya al-ma'iyya. Itategemea utakavyopambana nayo katika mizunguko yako. Babu al-maf'ul ma'ahu qala wa huwa al-ismu al-mansub, yani ismu ambayo ni mansub, alladhi yudhkaru, ambayo inatajwa libayani man fu'ila ma'ahu al-fi'lu, nahwu qawlika jaa al-amir wal-jaysha wastawa al-ma'u wal-khashabata. Wamekuja amiri na jeshi, ambayo hii inafaa njia mbili. Jaa al-amir wal-jaysh, sawao ni ya ma'ia au pia ikawa ni ya atifa. Wal-jaysh ni ya atifa, kwa kuwa siwezekana kuja vitu viwili. Yeye amiri na jeshi lake wanakuja, mwalimu na wanafunzi wake, yawezekana, si ndio? Na pia inafaa jaa al-amir wal-jaysha, kaja amiri peke yake, lakini jeshi hakuwa nalo, isipokuwa wamefanya ili tendo la kufanya jeshi na amiri wamefanya pamoja, lakini jeshi iko pamoja na amiri kifikra, sio nini, si katika mwendo wanaulizana, wanafanya mawasiliano, hapana. Maana yake hawako pamoja, inategemea na nini? Na fi'il. Ama unaposema istawa al-ma'u wal khashaba, khashaba ni mbao, si ndio? Wao hii ni ya maia au ni ya atifa? Maia. Kwa nini? Sababu haiwezekani istiwaani, kwa maana kama mfano utaingiza mbao juu ya nini? Juu ya maji, haiwezi kuwa kulingana sawa, lazima mbao itakuwa iko wapi? Juu ya maji, juu ya maji, au inaweza ikazama kulingana na uzito wake. Kwa hiyo maana yake hii wao hapa ni yatahatamu kaunuha almaiya, hapa ni ya maia, sio ni sio ya atifa. Wewe utaangalia sentensi itakayokuruhusu. Wa aqulu, Sheikh asema ninasema almaf'ul ma'ahu 'inda an-nuhati, maf'ul ma'ahu mbele ya wanachuoni wa nahwu huwa al-ismu, tena al-fadla, ismu ambayo ni fadla, Ya ziada maana yake almansubu bilfi'li, ambayo ni yenye kunasibishwa kwa kitendo. Lazima kuwe kuna nini? Kitendo kimefanyaje? Kimetangulia. Au ma fihi maana alfi'li hurufihi, au inasibishwe na tamko ambalo ina maana ya fi'li na herufi zake pia ni herufi za nini? Za fi'li. Kuna yadhhabu na dhahibu. Yadhhabu ni fi'li, dhahaba ni fi'li, dhahibun ni kitu ambacho kina maana ya nini? Ya fi'li, na herufi zake ni zile za nini? Za fi'li. Dhahibun yadhhab, kuna dhali, kuna ha, kuna ba. Dhahibun kuna ha na ba, na hiyo zote zipo maana yake. Kwa hiyo inawezekana akawa mafuulu ma'ahu anasibishwe na kitendo ndio nasibuhu, au anasibishwe na nini? Jina ambalo lina maana ya nini? Ya kitendo pia, na herufi zake ni za nini? Ya kitendo, kwa maana ismu fa'il, ismu maf'ul, mfano wa hizo. Tena hiyo ni adali ala dhati alladhi waqa'a alfi'lu bimusahabatiha almasbuq biwawin tufidu alma'iyya nassan. المفعول معه عند النحاة هو الاسم الفضلة المنصوب بالفعل أو ما فيه معنى الفعل وحروفه. Hilo jina hilo addalu ala dhati, yaishi juu ya nini? Juu ya dhati, juu ya kitu. Dhati tunajua kuna dhati na maana, juu ya kitu ambacho kinaonekana unaweza kugusa. Allati waqa'a alfi'lu, dhati au kitu ambacho kimetuka kitendo, musahabatiha, kule kuambatana nayo. Manake safartu wa tariqa au raja'tu wal misbaha, raja'tu wal misbaha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna hali fulani ya musahaba baina ya wewe na nini na taa, au baina ya wewe na njia. Hiyo inaonyesha hiyo ismu. Hilo jina almasbuqu biwawin iwe limetanguliwa na nini? Na wau, tufidu alma'iyya, ambalo lafija nini ile wau alma'iyya nassan, ya nafsi yake, tamko lake laonyesha hapa ni ma'iyya, kwa maana ni ya ma'a, nafsan kwa maana ya ije, kwa maana ya ma'a. Sema safartu raja'tu wal misbah, manake raja'tu ma'a al misbah. Sasa hii wao inaonyesha nini? Alma'iyya, nafsi yake, tamko lake moja kwa moja nini? Inaonyesha nini? Uma'iyya. Manake haina harufu ya uatfu hata moja, hapo lazima umnasibishe. Ama ikiwa nafsi yake ukiangalia kwenye atfu ipo, kwenye maia ipo, utaangalia na kitendo huku mwanzo ndio kitakuruhusu kuwa hapa hii wao inafanya njia ngapi? Zote mbili, ima ya atfu au ya maia, kama vile jaa ama ishtaraka, hizo wao nasa ni atifa. Ija katika sura namna hii tala'tu wa tulua wal misbaha, moja kwa moja wao hii nafsi yake ni nini? Almaiya, kwa kuwa hakuna musharaka baina ya almisbah na nini na hii adhatu ambayo ni huyu mtu ambaye wameshirikiana katika safari ya musahaba au katika kule kufanya muraja. Faqauluna, kauli yetu, alismu yashmalu almufrada walmuthanna waljam'a, inakusanya almufrad, almuthanna na jam'u, pia walmudhakkara walmuannatha, inakusanya vyote hivi. Walmurad bihi alismu as-sarihu duna almuawwal, asema hapa makusudio ya alismu ni alismu sarih ambayo iko wazi, duna almuawwal aliingia. Wa kharaja anhu alfi'lu walharfu waljumla, itatoka kwa mazingira haya alismu, itatoka kitendo, itatoka harfu na pia nini jumla. Ikija wa lakini jumla mbele yake utaita nini? Mafuulu ma'ahu, kwa kuwa sio nini, sio ismu. Ikija wa kisha ikaja kitendo, kwa kuwa hiyo wao sio ya maia. Wa ikaja harfu, pia wao sio nini, sio ya maia, kwa kuwa takiwa baada ya wao ije nini, ije alismu tena as-sarih. Wa qawluna al-fadla maanahu, maana yake Annahu laysa ruknan min alkalami, kwamba huyo mafuulu ma'ahu si nguzo yani ya jumla. Nasema nguzo ya jumla ambayo ni umda, imma fa'il, imma mubtadaa au khabar au ismu kana au naibu fa'il, au ndio umda. Sasa hii safartu wa tulua shamsi, hii wa tulua shamsi au tulua shamsi ni fadla, kwa kuwa jumla ishafanyaje, ishakamilika. Safartu iko sawa, ndio maksudio yake, sio nguzo. Falaisa fa'ilan, si fa'il ambayo ndio umda au rukun, wala mubtada'an wala khabaran. Wa kharaja bihi al-umda, itatoka kwa neno fadla, neno al-umda. Al-umda ikiwa imekuja wau mbele yake kaja ismu, itakuwa ni umda. Kuangalia nini fi'li iliyotangulia inaonyesha kitu gani. Mfano ishtaraka, nahau ishtaraka Zaid wa Amr, baada ya wau kuna wa Amr. Sasa hii Amr ni umda kwa kuwa nini? Bila ya Amr sentensi haitokaa vizuri. Ishtaraka Muhammad, ukisomea hapo haiwezekani musharaka wa mtu mmoja, lazima awe ni zaidi ya. Sasa kule kuwa ni zaidi ya mmoja, maana yake ni kwamba huyu wa pili ni umda, ni nguzo katika hii jumla, kwa kuwa haitokamilika bila ya yeye. Kwa wao hapa ni nasun ala al-atifa, sio nini, sio ma'i. Nafsi yake moja kwa moja wa ni ya al-atifa, sio ya al-ma'iyya. Hii wao kwa hapa kwa kuwa nini? Kwa baada ya wao ni umda, sio nini, sio fadla. Hebu muondoe uone sentensi takaa haikai, kwa kuwa neno ishtaraka lazima patikane wawili au na zaidi. Wa qawluna almansubu bilfi'li, huwa maf'ul almansub bilfi'li au ma fihi ma'na alfi'li wa hurufi, au ambacho kina maana ya fi'li au herufi za fi'li. Yadullu ala anna al'amila, maneno haya sema inaonyesha kwamba amil fi almaf'ul ma'ahu ala darbaini, amil katika maf'ul ma'ahu katika mafungu mangapi? Mawili. Al-awwal al-fi'lu nahu hadara al-amiru wal-jaysha au al-jayshu. Athani al-ismu ad-dallu ala ma'na al-fi'li al-mushtamilu ala hurufihi, au jina ambalo lina maana ya kitendo ambalo limekusanya herufi za nini? Za kitendo. Kasmi al-fa'ili binahwi al-amiru hadirun wal-jaysha au wal-jayshu. Al-amiru hadirun wal-jaysha. Kwa hiyo neno hadirun imekaa maana ya yahdhuru, si ndio? Kwa hadhiru ukiangalia upande wa maana na herufi za yahdhuru zote zipo. Kwa hiyo huyu pia anafaa kwa nani? Kwa amil. Faqauluna, na kauli yetu almasbuqu biwawin, hiyo ismu imetanguliwa na wau, hiya nassun fi dalalati ala alma'iyya, hiyo wau iwe ni nas. Na nasi tumesema upande wa usulu tafsir kinachoonyesha juu ya maana moja, ni nassun madulu ala ma'nan wa wahidin, ala ma'nan wahidin. Usema tilka asharatun kamila, hizo ni 10 kamili. Sasa 10 kamili maana yake haina maana ya 11 wala 10 ngapi? 12. Hiyo hiyo 10. Fajliduhum 80 jaldatan, hii 80 haihtamili kuwa ni 79 au 81, ni hiyo ngapi? 80. Hiyo ndio maana nini ya an-nasu, kwa kuwa inaonyesha juu ya kitu kimoja, haina maana zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Kama vile wal-layli idha as'as, neno as'as sio an-nasu, kwa kuwa as'as maana ya aqbala au adbara, zaidi ya maana moja. Au thalathatu quru'in sio nasu, kwa kuwa ina maana zaidi ya moja. Quru kwa maana ya alhayd na quru kwa maana ya tahara, kwa hiyo ina maana zaidi ya moja, inakuwa si nasi kwa upande wa nini? Wa usulu at-tafsir. Kwa hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha nafsun fi dalalati ala al-ma'iyya yakhruju bihi al-ism al-masbuq biwawin laysat nafsan fi dalalati ala al-ma'iyya Basi itatolewa jina ambalo limetangulia ile ismu kwa wau ambayo sio nasi katika kuonyesha juu ya umaia. Nahau hadara Muhammadun wa Khalidun. Neno hadara haionyeshi nini? Kuwa lazima kwa nini kuna pamoja, hakuna. Inawezekana ikawa pamoja uwepo au ukauondosha ule pamoja, ikawa ni ya maia au ya atifa, kulingana na fi'li inavyoonyesha huko mwanzo. Wa'lam, tunamaliza kipengele hiki. Wa'lam, tambua, anna lisma alwaqi'a ba'da alwawi, kwamba jina linakuja baada ya wau ala nawaini, katika mafungu mangapi? Mawili. An-naw'u al-awwal ma yata'ayyanu nasbuhu ala annahu maf'ulun ma'ahu, kuna ambalo yata'ayyanu ay yatahattamu, yajib, ni wajib kunasibisha kwake juu ya kwamba jina hilo wakati huo ni maf'ul ma'ahu. Yata'ayyanu ay yatahattamu wa yajib wa yalzamu, iwe hivyo, yani huna njia nyingine isipokuwa uifanye ni mansubu. Athani ma yajuzu nasbuhu, ambalo yajuzu kuinasibisha kwake ala dhalika, ala annahu maf'ulu ma'ahu, pia wa itba'uhu lima qablahu, pia unaweza ukalifanya lifuate wa kabla yake fi i'rabihi, katika irabu yake, wakati huo ni ma'tufan alayhi. Amma an-naw'u al-awwal fa mahalluhu, ama ile aina ya kwanza ambayo yatahattamu au yajibu au yata'ayyan nasbuhu ala annahu maf'ul ma'ahu, fa mahalluhu, mahala pake, fi mahali ya Kiswahili ya tafsiri, sio fi mahali nasbi, fa mahalluhu, sehemu yake, kwa maana makanuhu, fa mahalluhu, sehemu yake ni wapi? Idha lam yasiha, ikitosihi, tashriku ma ba'da alwawi, kushirikisha kilichokuwa baada ya wau, ima qablaha, na cha kabla ya wau, fil hukmi, katika hukumu. Ikitosihi kufanya hivyo, wau ni ya maia. Ikhtalafa Muhammad wa Ali. Taangalia, je, Muhammad wa Ali hakuwezekani kushirika? Haiwezekani. Lakini safara Muhammadun wa tariqa, je, at-tariqa haiwezekana awe na ushirika na nani? Muhammad katika safari? Haiwezekani. Hata itakuwaje? Kumbe akusudia kiguna na njia, lakini sio kwa maana wako pamoja. Basi hii wau hii ni ya maia. Tuko sawa? Kwa hiyo angalia tu, unaangalia tafsiri kwa ibara hii, huyu wa baada ya wau huyu yawezekana kumshirikisha katika hili iliyosemwa na huyu wa mwanzo? Haiwezekani. Wao ni ya maia. Yawezekana wao ni atif ya hukumu. Nahau ana musafirun, ana sairun wal habla au aljabala, ana sairun waljabala. Sair mwenye kwenda, mimi ni mwenye kwenda. Naona sara kutumia sairun, ambayo sair ni ismu fa'il, maana yake na herufi zake ni za sara yasiru, si ndio? Kisha waljabala, wewe unapima waljabala na huyu ana sairun, yawezekana atashiriku hapa, haisihi tashiriku. Kama haisihi waljabala itakuwa wao ni wao ma'i, ruhusi waljabalu tena. Hapo sawa. Wanahau dhakartu walmisbaha, nimefanya muraja na pamoja na taa kuangalia, je, taa inawezekana musharaka na huyu bana na miskini, hebu tie irabu ibara hii, na haisemi kama haisemi manake musharaka haiwezekani, wao itakuwa ni wao kwa kuna musharaka baina ya ma baada alwao na ma qabla alwao, haisihi kufanya hivyo. Fa inna aljabala la yasihu tashrikuhu lilmutakallimi, haifai kufanyaje kuishirikisha na nani? Mutakallim fi as-sayri. Wakadhalika almisbahu la yasihu tashrikuhu lilmutakallim fi almudhakara.
Qad mathala almuallif lihadha an-naw'i biqawlihi istawa al-ma'u wal khashaba, kwa kuwa inaonekana kuwa hii wau ni ya maia, haiwezekani musharaka wa nini wa khashaba na alma, hakuna musharaka. Kusema wal khashaba tu tayari imeonyesha kuna nini musharaka, na jambo hili haliwezekani. Wa amma thani, ama ile ya pili ambayo ni ma yajuzu nasbuhu ala dhalika wa itba'uhu lima qablahu fi i'rabihi ma'tufan alayhi wa mahalluhu idha sahha tashriku ma ba'da alwawi, itakaposihi kushirikisha cha baada ya wau lima qablaha, cha kabla ya wau fi hukm, katika nini? Katika hukmu. Nahau hadara Ali wa Muhammadun, yajuzu innahu yajuzu nasbu Muhammadin ala annahu maf'ulun ma'ahu wa yajuzu raf'uhu ala annahu ma'tufun ala Ali. Sawa, nafaa yote mawili, kuwa fi'il jaa haimaanishi nini, hailazimishi almaiya wala musharaka, inafaa njia zote mbili. Lianna Muhammadan yajuzu ishrakuhu ma'a Ali fi alhudhuri, yajuzu kushirikiana na Ali katika nini? Kuhudhuria. Qad masala almuallif lihadha an-naw'i biqawlihi jaa al-amir wal-jaysha, amekuja amiri na jeshi. Inawezekana wal-jayshu pia wal-jaysha, kwa kuwa inawezekana jeshi kushirikiana na amiri, au pia njia nyingine kufanya mansubu kwa hapa au kushirikiana. Kwa hiyo hii ni al-maf'ul ma'ahu na hukumu yake ni hiyo kama shekhe alivyobainisha. Swali shekhe asema qama Zaid wa Amr atfun au ma'iyya, atfun. Qama Zaid wa Amr waw al-ma'iyya, idhan yajuzu wajhan. Kwa njia ngapi? Njia mbili. Shekhe wa Uthaymeen anatumia njia ya maswali, anauliza swali kisha anajibu huko mbele mwenyewe. Anasema yasihu safartu ila Dar salami au ila Dar salam. Kisha akubia sema la yasihu, sema ila Dar salam. Manake anakupa mifano ya makosa kisha anaiweka wazi kwenye kitabu kizuri. Ina mambo mengi, lakini nimesema hivi utatafuta mwenyewe mdogo mdogo, utaongezea maarifa kidogo kidogo ili kudiriki muda tufanye kile ambacho tumekusudia kufanya kwa kipindi hiki. Mwisho baqiyatu mansubat al-asma, ili tuje tuangalie mahfudat kipindi kijacho insha Allah. Qala wa amma khabaru kana, ama khabaru kana wa akhawatiha wasmu inna wa akhawatiha faqad taqaddama dhikruhuma fil marfu'at. Khabaru inna, khabaru kana ni mansubu, ismu inna ni mansubu, si ndio? Shitanguliwa kutajwa huko katika marfu'ati. Kadhalika tawabi'u, na vile vile tawabi' faqad taqaddamat hunaka, sha bainishwa kwenye rafi'i, nasb, jarri, lakini wa aqulu, shaka ninasema minal mansubati ismu inna, miongoni mwa mansubati ni ismu inna wa akhawatiha wa khabaru kana wa akhawatiha wa tabi'ul mansubi qad taqaddama bayanu dhalika fi abwabihi, imetangulia ufafanuzi wa hilo katika milango yake. Wala hajata bina, la nahiyatu jinsi, wala hajata bina ila i'adati shay'in minhu, hapana haja kwetu sisi kurudia kitu miongoni mwa hivyo. Kwa sababu gani? Ishaelezewa na naamini kuwa vimefanyiwa muraja na vimefahamika kwa kutosha. Nafikiri tutasimama katika nukta hii. Allah akitupa nguvu tutakuja kuangalia babu al-mahfudat min al-asma'i. Hii kwa bahati hakuhitajia nini makundi yake huwa yako 27 au 20 ngapi. Hii atakueleza tu baadhi ya alama, ukiiona unajua hii ni majrur au mahfudhun kwa alama hizi hizi, basi hakuna kazi kubwa katika kipengele chetu hiki. Tukijaliwa uhai wetu huenda tukamaliza darasa. Hakutaka kutaja kwa sababu akitaka kutaja yatajika, lakini ni mengi akatumia nini Kufupisha kwamba moja katika majrur ima kwa njia ya idhafa au kwa harfu jar au kwa njia ya tabaia. Sema hivi. Kuonyesha ile nini sababu. Wataada kwa harfu jari ambayo ni ba. Naam. Dharabtu ni adharabtu Muhammadan, anazungumzia hii neno al-maf'ul, neno al-maf'ul, al-maf'ul. Je, ikiwa ni maf'ul bihi yule mtendewa, wasema ni maf'ul tu kama vile maf'ul mutlaq au lazima ije harfu jari mbele? Makusudio yake ni kuwa inapokuja kama ni maf'ul, huyu maf'ul darabtu Muhammadan, tumuita nani? Tuseme tu al-maf'ul au lazima tuingize harfu jarri? Ndio anasema hii ina haijakamilika, ndio maana inataadda na nini? Harfu jarri. Ama maf'ul mutlaq hii moja kwa moja itamun, kwa kuwa haihitaji nini harfu yote ili itaadda nayo. Haina maana kwamba ikiwa ni mutaaddi hata tafsiri pia lazima basi iwe ni min ajli, kwa sababu ya yani tafsiri pia ziwepo, haina maana hiyo. Ana uposema ma'ahu maana yake wewe pamoja, si ndio? Min ajli inaweza fihi sababu sehemu au wakati, si ndio? Nataka nayo mafuulu bihi iwe hii bihi sasa ya bihisha wapi? Ni neno al-maf'ul kama neno maf'ul, hizi maf'ulati zote zinakwenda na harfu jar, maf'ulun bihi, maf'ulun fihi, maf'ulu kadha, maf'ulu. Sasa huyu ni maf'ulun bi maana yake yule mtendewa. Sasa haiwezi kwenda al-maf'ul alafu bila nini? Kama vile marra itaenda hivi hivi. Marartu Muhammadan, lazima kwa nini? Baba marartu bi, huwa fi'li marra lazima kuwe na harfu jari mbele yake. Kama ni khafa ina harfu yake, kama ni itajarudi kuna herufi yake, kwa kuwa kuna baadhi ya majina lazima yapatikane hurufu jari kama ndio kikamilishi chake. Kama itakuwa hihitaji hivi, manake ni mafulu ambayo amefanyaje, amekamilika. Ndio makusudio ya hizi hurufu jari kutaadda kama mazingira haya. Ni haina maana kwamba ukishaipata kama vile basi na ile maana yake pia lazima ifidishe maana fulani, ndio maana ikaja kwa mazingira haya. Kile kitendo cha kuwa je, mafuulu mtendewa tumuite nani? Tumuite tu almafuulu au lazima tuingize bihi? Sasa ukijiangalia mafuulu bihi maana yake ni hapa ni mtendewa. Sasa huyo mtendewa inapatikana kwa njia gani? Lazima ije nini? Bihi. Mafuulu ili awe ni kwa ajili yake lazima ingize nini? Min ajili. Isiwe mafuulu kavukavu bila nini? Bila harfu jarri, isipokuwa moja tu ambayo ni al-maf'ul mutlaq ambayo ndio masdar. Ndio makusudio yake. Na swali moja la nyongeza na
Kwamba
Mipishana. Tutasimama maana si tayari ni wakati wa kesho sana kum ghadan, maana tendo lifanya kesho itadala na wakati wake huko kesho, lakini Kama umefanya leo utasimama kesho, ndio tofauti. Sanaqumu ghadan jilala, kwa waambia kabisa wanafunzi wako wajiandae, si ndio? Wewe wanajiandaa kwa ni kesho, jamani tutasimama. Kwa maana yake ni tukio la kesho hiyo. Imeendana na amil na wakati, sababu tunatarajia hiyo kesho ikifika ndio tuyafanya. Shida ni kipishana kuwa tumefanya leo wakati ni kesho. Amesema kwamba jiituka liihsanika amsi, tendo la kuja hivi ambapo kuna amil na fa'il kalifanya leo, lakini ihsani fanya lika nini jana, tayari imepishana wakati, kwa inabidi uingize nini harfu jar. Maana si maandalizi yanafanyika, lakini jambo la kesho tayari imepishana nini. Maana ukiingiza li kusema tarhiban litarhib, kwa kuwa jambo letu maandalizi tunayafanya leo, lakini mgeni tumkaribisha kesho, kwa tayari imepishana. Kwa hiyo mafumu ajili sura yake napenda hivyo, hata kama ikiwa ni fi'l min af'al qalbiyya, lakini ikishakuwa kuna mapishano baina ya amil na tukio lenyewe au fa'ili na amil, tayari hapa kuwa na mazingira ya kujulisha kwa hapo. Mr. Tumejiandaa lini? Manake si maandalizi yetu ni tumejiandaa kwa kumkaribisha mgeni sasa hivi. Manake haya maandalizi tumeyafanya sasa hivi, mgeni wetu tayari na ndio hivyo. Manake ni hapo kwa amil na tukio letu imeendana, mgeni wetu tayari tunaye hapa. Kwa hiyo tutaichukua soda nini juice kumkaribisha, inakuwa ni amil na wakati imeendana, au amil na fa'il pia vimeendana. Kuzungumzia amil tunakusudia nini? Yule ambaye anamnasibisha huyu nani? Mafuulu ya ajili, na fa'il ni wewe mwenyewe mtendaji, sio? Kuna kule kujiandaa na mtendaji, si vitu tofauti. Kumtu ni kitendo cha kusimama, sawa? Kumtu tendo la nini? La kusimama, na wewe mwenyewe msimamaji, vitu viwili. Anayesimama ni fa'il, tendo la kusimama ndio amil, sawa? Alafu na ule wakati umefanyika gani? Kuna vitu viwili, kuna al-amil na al-fa'il na ile masdar yenyewe ambayo ndio kusudia sibishane na vitu hivi viwili, amil na fa'il, na tukio lenyewe visipishane, viende sambamba. Shapishana lazima kutakuwa na mazingira ya kumnasibisha nani? Maf'ul li ajli, kutomnasibisha utafanya kumjulisha kwa kuwa na vitu vyokosekana. Masharti ni yakizingatiwa, maf'ul li ajli anakuwa wazi. Na nafikiri stop hapo Sheikh. Sasa tukimaliza mapema tutaanza kusikiza baadhi ya hiyo matni ili ikiwezekana Jumatatu tumalizie biidhnillah tabaraka wataala. Kwa hiyo kesho watu wafanye maandalizi kama mistari miwili mitatu au karatasi moja mbili, ukiambiwa yalla ile speed speed, wekea alama, kesho waje kuendelea ulipoishia. Kesho hii jambo ni sehemu ndogo sana. Hiyo na sababu ni sherehe imekuwa kubwa, lakini shika kale karatasi matni kama unafuatilia vizuri mara moja. Wakati wengine mshahifadhi tayari tangu zamani huko, kwa hapa mfanye muraja. Wengine ndio wanaanza, ndio watakuwa na shida kidogo. Huo usikimbie tu, yani wewe ujitahidi uje uangalie mazingira yalivyo, uhifadhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.